Kibusu, tunatamani sasa kuelewa baada sasa ya kukamilika kwa hii guest. Kwanza tunatamani kupata sifa za hii guest ambayo unaijenga huku. Itakuwa na sifa zipi na zipi na zipi?
Sifa ya hii gesi inayojenga, cha kwanza, wengi ndugu zangu matajiri wa Ipinda walikuwa wanasema Kibusu umekosea kujenga huku, ungejenga Ipinda. Lakini na majibu anasema nyumbani kwanza. Baada ya kugundua nilifiwa na kakaangu Mwampiki Kikuba. Kwa niliwatuma vijana wangu kutoka Chunya, walikuja na gari 7. Walihangaika sana pa kulala. Kwa ndipo nikabaini kuwa inaweza kapendeza sana nikijenga guest kwa wale wageni wale wanayekuja kwenye misiba, wanayekuja kutusaidia wapate pa kulala. Na Lusungo kama tulivyoongea mwanzo, ni Lusungo ya uhitaji, ni Lusungo inainuka, kwa hiyo wageni ni wengi. Kwa guest ninayojenga natarajia kuwa na vyumba 20. Kwa sasa vyumba 6 nimemaliza, nipo kwenye finishing. Ila vitanda vimo ndani, mkienda mtaviona. Bado tukufunga. Vyumba 14 ndio naviandaa
Vikamilike 20.
hivi kamilike 20.
Na kwa matarajio yako sasa unadhani lini unatarajia ufanye uzinduzi?
Matarajio yangu kufanya uzinduzi ni pale nitakapomalizia, ndio maana nipo, siendi Chunya mpaka
Uhakikishe umemaliza.
nihakikishe nimemaliza. Niligundua hizi ujenzi wa kujengea kwenye simu
Hauendi.
hauendi kabisa, vinginevyo toka mwezi wa kwanza nilivyokuja ningerudi kama siku zote, hata hapa nisingefika.
Okay. Na pengine nilitamani kufahamu tangu mwanzo, lakini umenijibu swali langu kwamba umeamua kujenga huku kwa sababu ya kuepuka usumbufu. Huku ni nyumbani na watu wengi wanakuja huku zinapotokea shughuli za kupokea wageni wengi kwa wakati mmoja, watu wapate nafasi ya lakini kuna sababu nyingine pengine tofauti na hiyo.
Ndio. Hakuna sababu nyingine. Kama sababu nyingine ningejenga Kyela kwenye uhitaji wa hela nyingi. Huku naamua kwanza kuwajengea hata wajukuu zangu na wanyenya. Hata wengine vijana wanaibuka sasa hivi kama ulivyoongea mwanzo, waitafute jina la Kibusu, apatikane Kibusu wa pili. Kupatikana Kibusu wa pili ni kuiga Kibusu alifanya nini.
Na
Ubora kitu ni maandalizi ya mwenye kitu. Najenga gesti yenye uhitaji wa gesti. Kwenye gesti ya vyumba 14 natarajia ni safe.
okay.
Kwa safe sio mchezo. Safe inatakia mandhari ya mazuri. Kwa na mimi napokwenda huko na naiga kumbe na kule kuwe kama hivi. Ili wa Kyela akitoka kule aje huku ahamie huku.
Tumeshapata jina
Jina nikisema saizi kwa matarajio ya jina bado sienda kusajili, ila nitaandika K-Pub.
K-Pub.
K-Pub. Maana yake Kibusu Pub.
Pub.
Kwa ina maana inatumia hilo nalongea. Hilo nalongea. Unalongea ndugu yangu, hivi hapa nilipo nina vikundi 4 vya bodaboda.
Yeah.
Viwili nimekubalia kuwa ni mdhamini wao na ni mwanachama wao. Kimoja ameomba hapa tulipokaa hapa, ukija kesho kuta na wajengea banda la bodaboda.
Okay.
Na wao waliniomba watumie nembo ya hili jengo. Kwa nimeambia K-Pub.
K-Pub.
Kwa ukiona nembo ya bodaboda imeandikwa K-Pub, ndio kwa Kibusu.
Kwa Kibusu penyewe.
Hivi ninavyoongea na wewe, nimewatuma kwenda kununua jezi 80 Mbeya za bodaboda ya kikundi cha bodaboda, kwa sababu waliniomba niwe mdhamini wao.
Jezi za bodaboda. Maana uliposema jezi nikajua hao watavalishwa jezi za Yanga.
Hamna. Ila hivi ni mchawi.
Ukiona ile ni jezi, waniambia wao kijani kibichi, yani kijani cha jeshi. Kijani cha jeshi koje?
Basi imepita mule mule.
Ni mle mle. Basi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiona tu nembo imeandikwa K Pub, ujua boda boda kwa Kibusu hapa. Kwa nawajengea hapa.
Aise. Kwa hiyo pia hawa watasaidia kuendelea kupeleka ujumbe kwamba jamani, huku kuna K Pub ambayo iko vizuri kweli kweli.
Naam. Ndio. Na hata hivi natafuta tu muda niende pale kwenye serikali nisiuzi nikasajili. Sajili kwa nitafuta muda nikawachukue maafisa biashara kwanza waangalie, wanishauri nabaki sehemu gani.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana.
Unacheza.